Siwezi kukula wewe. Sisiki. Moja haiendi, lazima hii. Na hii na hii. Unakula keki moja moja.
Niendelee. Mheshimiwa Rais, mchezo huu upo hapa, ni mchezo ambao umehifadhi historia kubwa sana ya nchi yetu. Ni mchezo uliochezwa na waasisi wa mataifa yetu, na walikuwa wakati wakicheza walikuwa wakijadili masuala mbalimbali ya kukomboa nchi yetu, kupanga mikakati mbalimbali ya ukombozi wa nchi yetu na ujenzi wa nchi yetu. Karibu sana.
Karibu sana Mheshimiwa Rais. Hapa huko Bodi ya Filamu Tanzania, ni taasisi yako ambayo inasimamia masuala yote ya filamu hapa nchini. Mheshimiwa Rais, kubwa taasisi hii tumeweza kuweka shughuli zetu zote kidijitali, kwa maana kwamba mdau halazimiki kusafiri kuja Dar es Salaam kupata huduma, anaweza akapata kupita kwenye mtandao pale pale alipo kama jinsi ambavyo inaonekana kwenye skrini pale. Lakini Mheshimiwa Rais, mojawapo huduma ambazo tunazitoa ni pamoja na kutoa vitambulisho. Kwa sasa tunatoa vitambulisho hivi hapa ambapo ni vya kidijitali kwa wasanii. Tumetoka huku sasa tuko huku, tunakuandaa kitambulisho chako Mheshimiwa Rais, kwa sababu wewe ni mwigizaji namba 1. Utakapokuwa tayari basi kupitia waziri wetu mpendwa tutaona namna gani tunaweza kukabidhi.
Na vitambulisho vinaendana na taarifa za NIDA.
Yes, kwa sasa ndio tuko katika kuunganisha huu mfumo na maelekezo ya Mheshimiwa waziri wetu kwamba tuunganishe mifumo. Sasa timu iko kazini kuunganisha hiyo mifumo.
Okay.
Lakini kubwa Mheshimiwa Rais, sasa hivi tunakwenda na falsafa ya kulea na kukuza. Tunalea vipi? Kwa mwaka 2020 tuliweza kupunguza tozo kuhusu ili tuweze kuweka mazingira mazuri kwa wasanii wetu kufanya kazi, na hii ni hususan kwa wasanii wa ndani. Lakini tunakuza vipi? Tunawezesha mafunzo, na Mheshimiwa Rais tunakushukuru kwa kuwezesha wasanii wetu mwaka huu mwezi wa 7 kwenda nchini Korea kwa ajili ya mafunzo. Hizo zote ni namna ambavyo tunakuza hivi vipaji. Kwa Mheshimiwa Rais, kama jinsi ambavyo umeingia ukaona Filmika, tuna nakala yako, tafadhali ikikupendeza naomba tukukabidhi kwa ajili ya kumbukumbu.
Okay.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Asante.
Neema, na wewe unaendelea.
Mheshimiwa Rais, shikamoo. Karibu sana katika banda letu hili la Baraza la Michezo la Taifa. Baraza la Michezo ni taasisi ambayo imeanzishwa kwa ajili ya kusimamia shughuli zote za michezo nchini, kwa maana ya tuna regulate kwa namna moja, lakini kwa namna nyingine tunafanya maendeleo. Kwa mambo makubwa tunayoyafanya sisi ni pamoja na kuwarasimisha wadau wetu na kufanya nao kazi pamoja katika kufanya shughuli taifa yanayohusisha masuala ya michezo. Na kwa sasa hivi tumefocus kuhakikisha kwamba tunapeleka michezo katika ngazi ya mtaa, kwamba kila mtu ahakikishe anacheza. Haya yote tunayafanya kwa kushirikiana na wenzetu wa vyama na vilabu mbalimbali vya michezo ambavyo tumevisajili. Lakini kwa kuelekea mbele tuna mikakati mikubwa sana ya kitaifa ambayo kwa sasa ndio jukumu zito linalotukabili yenyewe ni la kuendesha shughuli ya pamoja na mashindano ya ligi zetu zinaendelea kufanya vizuri. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana katika sekta ambayo tunajidai kwa hamasa yako ni pamoja na sisi, na nadhani unafahamu vijana wako juzi Zanzibar wamefanya jambo kubwa na jana Dar es Salaam wamefanya jambo kubwa, inatokana na hamasa yako. Tunakushukuru sana na tutaendelea kufanya kila linalowezekana kuhakikisha
Anakaa nazo, likiingia tu anatoka nazo.
Sawa sawa.
Sawa.
Nashukuru sana.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante.
Karibu sana Mheshimiwa Rais. Shikamoo. Jina langu ni Nyakaho Mturi Maemba, afisa mtendaji mkuu wa Mfuko wa Utamaduni na Sanaa Tanzania, taasisi ambayo ipo chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Taasisi imeanzishwa na serikali kwa lengo la kuinua ubora wa kazi za utamaduni na sanaa ili ziweze kujiendesha kibiashara, kuzalisha ajira pamoja na kuchangia katika pato la taifa. Mfuko unatoa mikopo kwa sanaa kuu tano ambazo ni sanaa ya muziki, sanaa ya filamu, maonesho, ufundi pamoja na lugha na fasihi. Kwa kiwango cha mkopo kinaanzia shilingi 200,000 mpaka milioni 100 na riba ni 9% inayotozwa katika salio la mkopo. Muda wa marejesho ni miezi 24, yani miaka miwili, na vile pia tuna muda wa rehema ambao ni grace period ambao ni miezi 3. Mheshimiwa Rais, mfuko huu tangu uanzishwe una mwaka mmoja na miezi 8, lakini umefanikiwa kutoa mikopo kwa miradi ya sanaa 216 yenye thamani ya shilingi bilioni 4.2. Na mikopo hii imewezesha halmashauri 48 ambazo zipo katika mikoa 17 Tanzania bara. Tunashukuru ya kwamba miradi 73 ya sanaa iliyowezeshwa inamilikiwa na wanawake, 94 inamilikiwa na wanaume, na vile pia tumetoa mikopo kwa vikundi vya sanaa pamoja na makampuni. Uwezeshaji huu Mheshimiwa Rais umefanikiwa kuzalisha ajira 18,892 ambazo zimenufaisha yani zile jamii 445,570. Mheshimiwa Rais, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako na kwa niaba ya wasanii kwa kuweza kuwekeza mtaji mkubwa katika mfuko wetu wa utamaduni na sanaa. Kwa hiyo kwa sasa wasanii wana heshima kubwa sana katika jamii yao. Wasanii wanakwenda mpaka nje ya nchi, wasanii wanapeleka bidhaa nje ya nchi, na hii ni kwa sababu Mheshimiwa Rais umewekeza fedha za kutosha katika mfuko wetu wa utamaduni pamoja na sanaa. Asante Mheshimiwa Rais.
Jesho.
Mheshimiwa Rais, hapo mwanzo tulikuwa tunatoa mikopo dirishani. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba marejesho hayakuwa mazuri, lakini baada ya kupeleka bidhaa hii katika benki wa shirika ambayo ni benki ya NBC pamoja na benki ya CRDB, marejesho yameimarika na kiwango ni 96.7%. Kwa tunapenda kushukuru kwa ushauri ambao mnaotupa ambao umetusaidia mpaka kufikia katika mafanikio haya Mheshimiwa Rais. Tunashukuru sana. Mheshimiwa, pia tuna mnufaika wetu, labda angezungumza machache. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Masudi Kandoro almaarufu Meneja Kandoro, ni meneja wa wasanii wa Singeli, ni mnufaika na nimefanikiwa kuwa na Music Hub ambayo sasa hivi nimezalisha ajira kama vijana 15 ambao ni permanent, lakini nawasimamia wasanii ambao tunaenda nje na juzi tulikuwa Ufaransa. Kwa tunashukuru mkopo umetusaidia na tunaheshimika. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Sasa wameipokeaje Singeli?
Ufaransa tunaenda tena mwakani, wanatutaka tena mwakani, kwa hiyo imepokewa kwa kiwango cha hali ya juu.
Haya bwana, asante.
Asante Mheshimiwa Rais, asante sana.
Hongereni sana.
Naam.